Karibu. Hii Donda Moyo sehemu ya 3. Simulizi yetu ni Donda Moyo. Mtunzi wa simulizi hii ni Eliado Tarimo. Anapatikana kwa namba 0714555195. Na sauti hii uisikiayo hapa ni ya Leilat Mboya kutokea hapa katika studio za Simulizi Mix zilizopo Kinondoni Studio. Tunapatikana kwa mawasiliano ya simu namba 0677062012. Sehemu ya pili tuliishia pale ambapo Aredi alienda kumgongea mlango Kabula. Kabula wakati anajishauri afungue ama asifungue. Je, unajua ni nini kiliendelea? Basi ungana nami sehemu hii ya tatu ili upate kujua nini kiliendelea na kwa nini Kabula anakubali kuendeshwa na mapenzi kiasi hiko. Je, alifungua mlango au hakufungua? Basi fuatana nami mwanzo mpaka mwisho wa simulizi hii ujue ni nini kiliendelea. Leilat Mboya. Nilipigwa na butwa, sijui nini cha kufanya. Nilitulia kwa muda huku nikiomba Mungu anipe uvumilivu, maana nilishindwa kujua nini cha kufanya. Bado mgongaji hakugoma, aliendelea kugonga huku akisisitiza. Tafadhali mpenzi, fungua na unisikilize. Fungua mke wangu, nina jambo la muhimu sana nataka kukuambia. Siwezi kufungua, utanisamehe kwa hilo. No one's perfect, believe me. I did wrong and I beg for you forgiveness. Fungua. Akimaanisha kwamba hakuna aliyekamilika, amini nimekosea, naomba msamaha. Maneno yake yalizidi kuniumiza na kumwonea huruma zaidi. Lakini kwa nini anifuate hostel ili hali mimi sikuwahi kuingiza mwanaume hapo? Jamii itanionaje? Na kwa nini amekuja usiku? Siwezi kumfungulia, wacha nikomae na msimamo wangu. Niliwaza hivyo. Nilirudi mpaka kitandani na kujitupa. Mapigo ya moyo yaliongezeka, uchungu uliongezeka na nilikuwa na hasira zilizopita kiasi. Kimya kilitawala kwa muda, na hiyo ilimaanisha kuwa huenda Hared aliondoka. Niliendelea kulala na tukio hilo lilinivuruga sana. Nahisi aliondoka maana kimya kilizidi. Mzuka wote uliyeyuka, na sasa nilizama tena kwenye dimbwi la mawazo. Niliwaza na kuwazua juu ya mustakabali wa maisha yetu. Yaani huyu mwanaume hana akili kabisa. Yaani yeye baada ya kufanya utumbo wake ndo ananitafuta. Kwa sasa bora niishi tu mwenyewe na sintomtegemea kwa lolote. Mimi ambaye nilikuwa nampa mamilioni ya pesa ili kumsaidia, leo hii kwenye shida nimeishiwa ndo ananitumia shilingi 10,000. Kweli huu ni ungwana au amenionaje? Halafu anakuja tu kirahisi eti kuomba msamaha ili iweje? Nilijiuliza maswali ambayo yalikosa majibu kiukweli. Nililia sana na kujifuta machozi. Nilivuta shuka na kuanza kuutafuta usingizi. Sikuwaza tena habari za kusoma na habari za testi. Kuupata usingizi ulikuwa ngumu sana. Niliwaza vitu vingi na nilihisi kukufuru Mungu. Nilipata usingizi nikalala, na asubuhi mapema nilishtuka. Bado mawazo ya kile kitu ambacho kilitokea yalikuwa yamenitawala. Niliingia bafuni kuoga. Niliporudi nilipiga magoti na kumuomba Mungu wangu. Niliomba Mungu anipe moyo wa uvumilivu ili niweze kuachana na mawazo yasiyo na tija na niweke akili kwenye masomo. Kipindi hiko kilikuwa kigumu sana kwangu. Kama nisingekuwa makini basi ningeweza kufeli na kushindwa kuendelea na masomo. Hebu fikiria hali ya uchumi ilivyokuwa mbaya na stresi za mapenzi zilizidi. Hii ilimaanisha kuwa sikuwa na wakunipa faraja kabisa. Nilikaa sana kwenye kiti changu na kuanza kusoma. Nilijitahidi kusoma vitu vichache ili nivielewe. Niliamini kuwa nikivielewa itakuwa rahisi kufaulu testi. Kwangu ilikuwa bora kusoma vitu vichache na kuvielewa kuliko kusoma vitu vingi ambavyo vitanichanganya kichwa. Hiyo ilimaanisha kuwa kama mwalimu hatatoa sehemu nilizosoma, basi nina asilimia kubwa sana ya kufeli. Siku zilizidi kuyoyoma huku Hared akiendelea kunisumbua kwenye simu. Weekend moja niliamua kurudisha moyo nyuma na kumsikiliza. Nilimpa masharti ya kuwa tutaonana lakini sio kwangu na pia iwe mchana. Alionyesha kunielewa, hivyo tulipanga kuonana. Tulionana na tulizungumza mambo mengi sana. Mai, Kabula, mimi ni mkosefu, ila kwa sasa nakuahidi sitarudia tena. Nipe nafasi ya mwisho kwa sababu tumetoka mbali. Na kwa sasa biashara zangu zinakwama na nashindwa kabisa kujua nifanye nini. Wewe ni mshauri wangu, wewe ni nyota yangu. Bila wewe nitafilisika. Tafadhali mpenzi, rudisha moyo nyuma. Sikuweza kumjibu kitu chochote kwa kweli, na maneno yake yalinitia simanzi sana. Na niliwaza pia na kuona kumbe anataka kurudi kwangu kwa ajili ya maslahi yake, kwa sababu amegundua kuwa nyota yangu ya biashara ni nzuri, hivyo anataka kurudi kwangu kunitumia tu. Hivi Hared, hukumbuki tulipotoka? Hukumbuki nilipokutoa? Nilimuuliza huku nikimkazia macho. Nakumbuka mpenzi, ni shetani tu, naomba nisamehe. Labda nikukumbushe, naona umesahau na kuninyanyasa. Kisa tu umegundua nina shida. Wewe mimi nilikuwa nakulipia ada ulipokuwa shuleni. Wewe ndo nilikupa mawazo ya mtaji na biashara. Wewe upo hivyo na mali hizo kutokana na juhudi zangu na mali za baba yangu. Leo nina matatizo na kuomba pesa ya kula unanitumia shilingi 10,000. Kweli? Jamani, 10,000. Hivi wewe ni kipofu wa kushindwa kuona wema niliokutendea? Basi kama ni kipofu, si upapase utahisi? Au umekuwa kiziwi husikii? Au ubongo wako una matatizo ya kusahau? Ina maana umeshasahau yote? Maneno yako yananiumiza mpenzi. Usiseme hivyo. Kuna kukengeuka ujue. Nisamehe na kuahidi nitabadilika, na kuanzia leo nitakutunza na kukujali. Naomba tuyamalize haya kwa sababu kesho naondoka na kurudi Dar es Salaam. Nipe baraka zako ili nikafanye biashara mama. Moyo wangu ulisita kabisa kumsamehe. Nilijiona mzito na sikuweza hata kuelewa maneno ambayo alikuwa akiniambia. Ila nilishindwa kumwambia kuwa sitoweza kwa sababu tayari nilishaitikia wito na nilifika eneo hilo. Nakiri kwa huyu mwanaume mimi nilikuwa ni dhaifu sana. Yaani nilijikuta tu nikimkubalia. Hared mpenzi, nitaendelea kuwa na wewe, lakini tambua kwa sababu nimepoteza kabisa imani na wewe, ya kupasa kubadilika, ya kupasa unijali. Usitumie matatizo yangu kuninyanyasa. Tulikumbatiana na kusameheana. Baadaye aliniambia kuwa anahitaji tuwe wote usiku huo, lakini nilimkatalia. Nilimwambia kuwa kwa sasa anahitaji kuwa mwenyewe. Basi tuliagana na alinirudisha hostel. Siku hiyo nilishangaa alinipa shilingi 100,000. Sikukataa, maana nilikuwa na uhitaji mkubwa wa pesa. Niliingia kwangu na kuendelea mambo mengine. Kidogo moyo wangu ulifarijika kwa kuombwa msamaha na mwanaume ninayempenda. Kweli alinionyesha nia ya kubadilika na kweli alianza kunifariji na kunijali. Simu zikawa zinapigwa kila mara na kea zingine ambazo zilinifumba macho kwa muda. Aisee, nilikuwa kipofu, siwezi kudanganya, nakiri hilo. Nilisoma kwa bidii na kufunga chuo. Nirudi zangu Morogoro kwa ajili ya likizo. Kweli tabia ni kama ngozi ya mwili, haiwezi kubadilika. Maana kubadilika kule kwa Hared kulikuwa kwa muda mfupi tu. Baadaye alianza tena kubadilika kama kinyonga. Nilikuwa simuelewi, mara leo afanye hivi, mara kesho afanye vile. Siku moja nilishangaa kuona kwenye WhatsApp yake ameweka picha ya mwanamke. Nilishangaa kuona picha zinaanza kubadilika badilika, badala ya kuwekwa zangu zilianza kuwekwa za wanawake wengine. Alianza tena tabia yake ya kutopokea simu. Maumivu yalipoa kwa muda na yakaanza kujirudia tena. Alianza tena tabia yake ya kutopokea simu. Maumivu yaliyopoa kwa muda yakaanza tena kujirudia. Pesa alizokuwa akinisaidia sasa zikakoma. Tulirudia yale maisha ya manyanyaso na ndoto za ndoa ziliyeyuka. Ahadi ya kuja kujitambulisha kwetu ikabaki tu story.
Nilipata habari kutoka kwa ndugu zake kuwa wao wamenikataa mimi kwa kigezo tu cha kabila. Hivyo amemtafutia mwanamke mwingine ili amuoe. Ndo huyo anayemweka WhatsApp. Habari hizi ziliniuma sana na nirudi katika majonzi niliyokuwepo nayo. Niliumia kwa sababu wiki mbili zilizopita tulionyeshana mapenzi ya hali ya juu. Tulishiriki mapenzi na kufurahia tendo. Tulienda sehemu mbalimbali na tulikuwa tukitambuliwa kuwa ni wapenzi. Tulipanga mikakati mingi na tulipanga yeye kuja kujitambulisha kwetu. Sikuamini maneno ya ndugu zake. Nikasema ni lazima nithibitishe ukweli huo, kuwa kweli wazazi wake wamenikataa kwa kigezo cha kabila na kutoka kwa muhusika mwenyewe. Nilikuwa nikimtafuta Harold Magigi, lakini kwenye simu hakupokea. Nilijiuliza maswali mengi sana. Hivi ni mimi Kabula Sambo wa kuteswa na mapenzi kiasi hiki? Mimi ni wa kupewa furaha kwa muda baadaye kunyang'anywa? Niliumia sana kila nilipotafakari hayo. Nilijiona mwenye mkosi katika hii dunia. Umri wangu ulitosha kukomazwa na majeraha makubwa nilikuwa nikipitia. Hatimaye muda wa kufungua chuo uliwadia. Sikuwa na jinsi zaidi ya kwenda kusukuma gurudumu la masomo. Nilifika chuo nikiwa mwenye huzuni sana, tofauti na wanafunzi wengine ambao wakitoka likizo huwa wenye furaha na vichwa vyao vimepumzika vya kutosha na vipo tayari kwa ajili ya kuendelea na masomo. Niliendelea kumtafuta Harold Magigi kwenye simu mpaka siku moja aliamua kupokea. Kama kawaida yake, alianza kuniomba msamaha na kunieleza mambo ambayo pia alinishangaza. Alinieleza kuwa kwa sasa yupo kwenye wakati mgumu sana kwa sababu wazazi wake wamenikataa. Na kwa kawaida ya mila zao ni kwamba endapo ndugu wa karibu akimkataa mwanamke na ukimlazimisha kumuoa, basi utatengwa na familia na lolote litakalotokea utalibeba mwenyewe. Hivyo basi amekuwa akiumia sana na ameshindwa kuelewa afanye nini. Kabula Sambo, najua hili litakuumiza sana, lakini ndio ukweli. Sio kwamba sikupendi, lasha. Nakupenda sana mpenzi wangu. Lakini majaribu ni mengi sana na ninashindwa kuyashinda. Ili siku nikikutafuta niwe na majibu ya uhakika. Ukweli ndio huo, na mbaya zaidi, mwanamke alompendekeza tayari ana ujauzito wangu. Alizungumza maneno hayo Harold. Lakini Harold, huyo mwanamke alikuwa ni mchumba mdogo wako. Itawezekanaje sasa wewe kuwa na uhusiano naye wa kimapenzi? Ilibidi nihoji kwa sababu namjua mwanamke huyo. Mwanzo nilijua tu ni mbinu za wazazi wake na ndugu zake kutaka mimi nisiolewe naye. Labda hujui historia ya mila zetu ipo hivi. Huyu Boke ndo alikuwa mchumba wa mdogo wangu ambaye sasa ni marehemu. Na ukweli walipendana sana. Ila ikumbukwe kwenye ukoo mdogo hawezi kutangulia kuoa kabla mkubwa hajaoa. Hivyo ilimlazimu kunisubiri mimi kwanza. Na kwa bahati mbaya mimi nilipanga kukuoa wewe na wazazi wangu walikataa. Mdogo wangu George alipokuwa chuo alikuwa na uhusiano na binti mwingine tofauti na Boke. Na huyo alipendana sana na walizaa mtoto mmoja. Lakini alipokuja kumtambulisha nyumbani wazazi walikataa na kusema kuwa haendani na mila zetu. Pia dini yake ni tofauti na George. George alilazimisha na kutaka kumuoa, lakini ilishindikana na kulazimu kumtafuta mchumba mwingine ambaye ni Boke. Boke alikubalika kwa 100% Na sasa ilikuwa inasubiriwa muda tu ufike. Boke alikubalika kwa 100% Na sasa ilikuwa inasubiriwa muda tu ufike ili wafunge ndoa. Wakati huo huo mimi nilikuwa na kikwazo cha kusema sijapata mwanamke mwingine wa kumuoa tofauti na wewe Kabula. Basi Boke alipendwa sana na wazazi na alifungua biashara nyingi na George akawa anakaa nyumbani. Tuseme tu alikuwa kama mke. Alionyesha tabia njema iliwapendeza wazazi na walimpenda sana. Sasa wanadamu tunapanga na Mungu anapangua. Ndio hivyo, safari yao imesitishwa na Mungu. George ametia sauti ya mauti na amefariki dunia.
Kutokana na tabia nzuri ya Boke na kutokana na upweke aliokuwa nao na kutokana na mali nyingi ambazo George alishaziacha, ikapendekezwa mimi nimuoe. Kwanza wazazi waliogopa aende kuolewa sehemu nyingine kwa sababu walishaishi na marehemu zaidi ya miezi 6. Basi ingewalazimu wamgawie mali binti huyo. Kuliko hili litokee, ikapendekezwa na wazee wa ukoo kuwa mimi ndio nimuoe binti huyo. Nilianza kumfariji, lakini kwa bahati mbaya na yeye alinikubalia. Hivyo tukajikuta tupo kwenye uhusiano, na mbaya zaidi ni mjamzito. Hiki ndicho kilinifanya nikae kimya. Alipomaliza tu kusema kauli hiyo, simu ilikatika. Tuliongea muda mrefu sana na salio lilikuwa limeniishia. Nilivuta pumzi ndefu kisha nikachukua ile simu na kuzima. Sikutaka kuongea tena na mwanaume huyo. Kwanza aliyokuwa akinieleza kwangu niliona kama ni upuuzi tu. Utawezaje kumuoa mtu aliyekuwa mke wa ndugu yako? Pili, utawezaje kumpa mimba kwa muda mfupi kiasi hiko? Hizi zilikuwa ni mila potofu tu. Niliona ni upuuzi. Na kwa kweli sikutaka. Hizi zilikuwa mila potofu tu kwangu. Niliona kama upuuzi. Na kwa kweli katika siku niliyoumia kuliko siku zote ni pamoja na hii. Roho iliniuma sana. Maneno hayo yalikuwa ni kwamba mimi na yeye ni basi. Yaani hatuwezi tena kuwa wapenzi. Hapo sasa nikaanza kulinganisha matukio na vitu ambavyo vilikuwa vikisemekana kule mtaani. Mtaani kulikuwa na fununu kuwa kifo cha George Magigi kilihusishwa na imani za kishirikina kwa sababu huyo mwanamke ambaye walizaa naye walitoka naye mbali sana na walichuma pesa pamoja. Kitendo cha yeye kumzalisha na kukataa kumuoa ndicho kilichopelekea chuki kubwa miongoni mwao. Inasemekana mwanamke huyo alienda kwa waganga na kutuma kombora ili mwanaume huyo afe. Fununu ziliendelea kudokeza kuwa mwanamke huyo aliamini kuwa alishazaa na mwanaume huyo, basi atakuwa na mgao wa mali hasa kwenye nafasi ya mtoto. Kifo cha George kilihuzunisha watu wengi sana, na kipindi hicho mimi nilikuwa chuoni na hivyo sikuweza kuhudhuria. Yaani ni huzuni, maana hawa watu walikuwa kwenye maandalizi ya kufunga ndoa. Pamoja na vyote hivyo, lakini eti Ared anataka kumuoa Boke kisa tu mali za mdogo wake. Mbona tayari yeye ni tajiri? Kwa nini asiache tu hayo mambo yapite? Niliwaza vitu vingi sana, lakini kwa kuwa Harold aliniambia kwa kinywa chake kuwa anataka kumuoa, nilazimu kuyaamini maneno yake. Niliumia sana, lakini nilijipa moyo kuwa nitapata mwingine anipendaye kwa dhati. Nilimwomba Mungu anisaidie kukabiliana na ukweli huo, na ikifika mahali anipe mwanaume wa ndoto zangu atakayenifuta machozi na kunitoa hapo nilipo. Niliamini katika msemo usemao bahati ya mtu iko mbele tu. Niliendelea kusoma kwa bidii, hatimaye wiki zilizidi kuyoyoma. Ilipita kama mwezi mzima hivi na kulikuwa na mabadiliko makubwa sana kwenye mwili wangu. Kwanza sikuziona siku zangu kwa mujibu wa kalenda yangu. Na kwa kuwa nilibadili mazingira kutoka sehemu yenye joto na kuja sehemu yenye baridi, nilijipa moyo ni mazingira yamesababisha hivyo. Ila mabadiliko ya mwili yalianza kunishtua sana. Nilianza kujihisi kuwa ni mjamzito. Nilivuta kumbukumbu zangu na kukumbuka kuwa mara ya mwisho wakati nashiriki tendo la ndoa na Harold, nilikuwa katika siku za hatari, yani za kushika mimba. Lakini nilimueleza Harold na alivaa kondom. Lakini kuna raundi nilihisi kama kondom imechanika na baadaye ilipasuka, na kutokana na utamu hakuna aliyejali kabisa. Baada ya tendo nilimwambia Harold, lakini alisisitiza kuwa amemwagia nje. Sasa wasiwasi huu unatoka wapi? Mabadiliko yalipozidi niliamua niende hospitali kupima mimba. Mwanzo nilikuwa nataka kununua vile vipimo vya kupimia mwenyewe, lakini niliona ni bora niende tu hospitali. Nilipimwa na kwa bahati mbaya au kusema ni nzuri, nilikuwa ni mjamzito. Kwa wengine kupata mimba huwa ni baraka, lakini kwangu ilikuwa ni tofauti. Nilipatwa na mshtuko mkubwa na sikujua nifanye nini. Niliondoka hapo hospitali na baada ya kwenda sehemu nyingine na kwenda sehemu nyingine. Na nia yangu ilikuwa ni kupima ili kuona kama kweli nilikuwa mjamzito.
Sikuyaamini yale majibu niliyoona, kama nilikuwa kwenye ndoto za mchana. Hospitali nyingine majibu yalikuwa ni hayo hayo, kuwa nina ujauzito. Sikuwa na jinsi zaidi ya kuamini ukweli huo wa wataalamu. Sikuwa na jinsi zaidi ya kuamini ukweli huo wa wataalamu wa afya. Nirudi zangu hostel na kujibwaga kitandani. Mawazo sasa yalikuwa yanatawala tu kichwa changu. Niliona kuwa huo ni mtihani mkubwa ambao Mungu alinipa. Nitoe au nilee? Aliyenipa mimba ni huyo Arid, ambaye ndio huyo anatangaza nia ya kumuoa mwanamke ambaye alikuwa ni mchumba marehemu mdogo wake. Mbaya zaidi, alishaniambia kuwa mwanamke huyo ni mjamzito. Yaani ilikuwa ni mtihani juu ya mtihani. Na kumbuka simu ya mwisho, Harid alisisitiza kuwa kila mtu afate njia yake, na mimi kwa sasa niwe huru kuwa na mwanaume yoyote yule. Kwa kifupi tulishaachana. Sasa nitaanzia wapi kumpigia tena simu mwanaume huyo na kumweleza kuwa nina ujauzito wake? Nilifikiria sana na uamuzi ulikuwa ni kuitoa tu ile mimba. Lakini mimi ni mwanamke ambaye nilikulia kwenye maadili. Hivyo swala la kuua kichanga kilichopo tumboni ilikuwa ni zaidi ya mtihani mkubwa sana. Katika kuwaza nikakumbuka kuwa mama alishawahi kunisimulia kuwa kwenye ukoo wetu hatutoi mimba. Hivyo atakayefanya hivyo yataweza mkuta makubwa sana ikiwemo kifo. Siku zilizidi kwenda huku nikiwa na huo ujauzito. Nilipoteza furaha kabisa. Hata kula ilikuwa ni shida. Nilisoma kwa mawazo na mwili wangu ulizidi kuzoofu. Marafiki zangu walijiuliza maswali mengi sana. Kwa nini nadhoofu? Hivyo nilishindwa kabisa kuwashirikisha. Siku moja nikiwa discussion, hali ilibadilika kwa ghafla sana. Nilijikuta nikitapika. Yaani ilikuwa ni tendo ambalo nilishindwa kujizuia, na walinipa msaada na kunipeleka dispensary ya chuo. Sasa mimba haikuwa tena kificho. Tumbo lilianza kuwa na wadadisi wa mambo walishajua kuwa ni mjamzito. Sikio rafiki yangu alikuja kwangu na aliamua kunipa ushauri. Kabula, najua kwa sasa una matatizo sana na una mawazo, lakini kitu ambacho kinakuumiza zaidi na kukufanya usiwe na amani ni kitendo chako cha kuficha matatizo yako. Tayari ni mjamzito, lakini kwa nini hutaki kushirikisha wenzio? Unaweza ukaona jambo gumu sana kwako, lakini wenzio tukawa na uzoefu. Hebu niambie, nini kinakusumbua mpaka umekuwa mnyonge kiasi hiko? Ni hiyo mimba au kuna kingine? Zubeda alitupa swali hilo kwangu. Swali zuri sana Zubeda, ila tambua kuwa hata mimi sipendi kuwa hivi, ila ni sababu tu za kimaisha, ni mapito tu, wala usiumie sana, haya ni ya muda tu. Imeandikwa kila mtu atabeba mzigo wake, na mimi ndio naubeba wangu. Kuhusu mimba isikuumize sana, maana tumeagizwa tuzae ili tujaze dunia. Sawa besti, ila mimi nilikuwa nataka nikushauri kuwa kuliko kubeba kitu ambacho kinakunyima amani, ni bora tu mara 70 ukatoa. Hujachelewa, hasa ukizingatia wewe bado ni mwanafunzi, unahitaji kusoma, na ikitokea ukachanganya mambo unaweza kujikuta kuwa mwenye mawazo sana muda wote, ukateseka na pengine ukashindwa kupata kilichokuleta chuo. Sawa, asante sana kwa ushauri. Nitaufanyia kazi ushauri wako. Wewe ni rafiki bora sana kwangu. Ya kupasa nikusikilize na ninashukuru kwa kunijali. Baada ya hapo tulibadilisha story na kuanza kuongea mambo mengine kabisa. Alikuwa ameniletea matunda na juisi na alinisihi nile, kwa maana sasa afya yangu imekuwa inayumba sana. Nilikula na kufurahi. Nilipata mtu ambaye ananijali. Nilikula na kufurahi kuwa nilipata mtu ambaye ananijali. Siku ikawa imeisha hivyo, na baadaye aliondoka na kuniacha mimi. Nikiwa naendelea na mawazo yangu. Nilikuwa nawaza vitu ambavyo amenishauri rafiki yangu.
Kwa upande mmoja vilikuwa na mashiko makubwa sana. Kwa upande mwingine vilikuwa havina mashiko kabisa. Kwa kuwa sikuwahi kumwambia mtu yoyote kuwa mimi ni mjamzito, nikaona huo ndio wakati wa kuwashirikisha watu. Niliamua kumpigia mama yangu na kumweleza kile ambacho kilikuwa kinanisibu. Mama alishtuka sana kusikia mimi ni mjamzito, maana siku zote aliamini kuwa mimi ni msomi ambaye ni mwelewa sana na nauelewa sana mwili wangu. Kamwe siwezi pata ujauzito pasi mimi mwenyewe kupenda. Mama yangu aliniambia kuwa kwanza mawazo ya kutoa mimba niatoe kabisa kichwani mwangu, maana hata yeye angetoa mimba mimi nisingekuwepo duniani. Cha msingi ni mimi niwasiliane na aliyenipa mimba na kumsikiliza yeye alikuwa na ushauri gani zaidi. Tuliongea mengi na mama hapo aliamua kumpigia simu Hared. Nia ilikuwa tu ni kumweleza kuwa mimi ni mjamzito na nina ujauzito wake. Nilipiga simu mara ya kwanza ikaita. Nikapiga tena ikaita bila kupokelewa. Na kwa kuwa nilikuwa na nia kufuata ushauri ambao alinipa mama yangu, niliamua kumpigia simu mara ya pili. Safari hii ilipokelewa. Hello, ilisikia sauti ya kike. Hello, ilisikia sauti ya kike. Hello, samani, naomba kuongea na mwenye simu. Mwenye simu yuko bafuni anaoga, hivyo piga baada ya dakika 10. Sawa, akija mwambie Kabula alipiga. Haina shida kujitambulisha, maana jina lako limeseviwa huko, japo si kama ulitamkavyo. Alijibu mwanamke huyo kwa nyodo kisha akakata simu. Nikabaki nawaza, huyo mwanamke ni nani au ndio Boke? Ina maana wameshaanza kuishi kama mke na mume? Sikuwa na jibu. Nikaendelea na mambo yangu. Lilipita lisali moja, lakini sikutaka kumpigia tena, nikiamini kuwa akiambiwa tu mimi ndo nimepiga atanitafuta. Haikuwa hivyo mpaka siku ikaisha. Asubuhi niliendelea na mambo yangu. Kuna vitu nilikuwa nikivikumbuka viliniumiza, lakini sikutaka vitawale akili yangu. Mchana niliamua kumtafuta na mambo yalikuwa hivi. Hello. Hello, habari za masiku? Nzuri, jana nilikupigia akapokea mwanamke na nilimwambia nzuri, jana nilikupigia simu akapokea mwanamke. Nilimwachia ujumbe kuwa ukirudi kuoga. Nzuri, jana nilikupigia simu akapokea mwanamke. Nilimwachia ujumbe kuwa ukirudi kuoga unipigie. Sikupata ujumbe huo, lakini si mbaya, unaweza ukanipatia kama bado haujadisapia. Utanisamehe Hared kwa hili, kwa sababu nimeona tu nikushirikishe. Limekuwa likiniumiza kichwa changu. Ipo hivi, kwa sasa mimi ni mjamzito na ujauzito huu ni wako, kwa sababu kwenye maisha yangu sijawahi kuzini na mwanaume yeyote tofauti na wewe. Asante kwa taarifa, na kwa kuwa kwetu kupata mtoto ni baraka, wewe jitahidi uzae na mimi sitoshindwa kumlea. Alijibu Hared na kukata simu. Nilishangaa sana kwa majibu mepesi ya namna hiyo. Nilinyanyua simu na kumpigia, hakutaka hata kupokea. Na mimi sasa hasira zilinipanda. Nilisema nampigia tena mpaka kieleweke, hawezi kunidharau kiasi hiko. Nilipopiga alipokea na kuniambia kuwa nimekuelewa mama, wewe jitahidi tu kulea mimba. Na kwa kuwa kitanda hakizai haramu na damu nzito kuliko maji, kama ni mwanangu basi nitamlea. Kwa hiyo wewe hutajihusisha na malezi ya hii mimba? Nilimuuliza kwa hasira. Sina uhakika na hiyo mimba, hivyo utalea mwenyewe. Ila mtoto akizaliwa akifanana na mimi, basi nitamlea mwanangu. Nilijikuta nikikata simu kwa kweli na kuanza kulia. Nilijikuta nikikata simu kwa kweli na kuanza kulia. Hizi kauli zake ziliniuma sana, zilinifanya nilie sana. Niliumia kwa sababu nilijua mtihani mkubwa wa kulea mimba. Kama tu kula kwangu ilikuwa ikinipa shida, vipi kuhusu kulea mimba? Sikuiona faraja yangu. Nilifikiria sana yale maneno ya mama yangu na nilichoka kabisa. Nilichokifanya ni kusema kuwa mimba hiyo nitaitoa, ingawa mtoto hana makosa, lakini siwezi kubeba kitu ambacho sina imani nacho. Usiku huo nilimtafuta Zubeda ambaye alishawahi kunipa ushauri wa kutoa mimba. Nilimweleza lengo langu na kuniambia haina shida, maana ndo kwanza mimba ilikuwa na miezi 4.
Nilikuwa nimevurugwa na niliona kuwa hiyo ndiyo njia pekee ya mimi kuutua mzigo huo. Tayari zilibaki wiki 2 tuanze mtihani ya semista ya mwisho. Kwa hiyo nilikuwa na kibarua kizito sana cha kuhakikisha sikamatwi. Tayari zilibaki wiki 2 tu tuanze mitihani ya semista ya mwisho. Kwa hiyo nilikuwa na kibarua kizito kuhakikisha kwamba sikamatwi na kupata sap. Zubeda akaniambia kesho atakuja, maana yeye ana dokta wake ambaye huwa anafanya shughuli hiyo. Akaniambia niandae 50,000 tu kwa ajili ya kukamilisha zoezi hilo. Bado haikuwa tatizo kwangu kwa sababu ningeweza kuipata kwa njia yoyote. Nilala huku nikiwa mwenye hasira, donda la moyo likizidi kusonona ndani ya moyo wangu. Nilitamani hata nirudi utotoni ili tu nisipate machungu kama nayoyapitia. Mama, usiniue. Mama, tazama mimi ni kiumbe. Tangu siku ya kwanza tu nilipotungwa. Mama, uhai ni haki ya kila mwanadamu. Mama, kuua ni dhambi. Mama, kuua ni laana. Dhambi hii haina msamaha. Niache, usiniue. Niache mamangu. Ilikuwa ni sauti ya kitoto kichanga. Ilikuwa ni sauti ya kitoto kichanga. Sauti hizi ziligonga-gonga kwenye ngome ya masikio yangu. Sauti hizi ziligonga-gonga kwenye ngome ya masikio yangu. Hali hii ilinifanya nifungue macho. Nilishtuka kutoka usingizini na kuanza kusikiliza. Na kuanza kusikiliza tena na kujua hii sauti. Sikuweza kujua zilikuwa zinatokea wapi, ila nilichoweza kugundua ni kuwa ilikuwa ni ndoto. Ndoto ilikuwa imejaa sauti ya hisia na maneno yalinifanya kupata hofu usiku huo. Maneno yale yalikuwa yakiniumiza sana, na sasa nilianza kupata uoga juu ya mpango wangu wa kutoa mimba. Ilibidi nifungulie mziki laini tena wa nyimbo za Injili. Ilikuwa ni faraja ambayo nilihitaji usiku huo. Nilisikiliza huku sasa nikiona ipo sababu ya mimi kumkabidhi Mungu maisha yangu. Nilipiga magoti na kusali. Ee Baba Mungu uketie juu mahali patakatifu, sifa na utukufu na kurudishia wewe. Yapasa kuomba kwa msaada hasa kwa majaribu haya. Mungu, kama sauti hii ni yako nilosikia kupitia Roho Mtakatifu, niwekee kikwazo nisiweze kufanikisha hilo. Nilisali na kumwomba Mungu ili anipe tu upeo wa kupambanua mchele na pumba. Kisha nilala na kuanza kuitafuta safari ya asubuhi. Asubuhi nilichelewa kuamka kwa jinsi nilivyokuwa najisikia. Nilishindwa hata kwenda kipindi cha asubuhi. Nilituma ujumbe kwa kiongozi wa darasa kuwa nilikuwa naumwa. Mchana hali ilikuwa nzuri, nikarudi kwenye hali yangu ya kawaida. Bado kuna sauti ya chini chini ilikuwa ikiniambia kuwa ikifika jioni niende nikatoe tu ujauzito. Zubeda naye alinipigia simu na aliniuliza nilikuwa naendeleaje. Nilimwambia nipo poa tu na ninamshukuru Mungu. Kwa kuwa siku hiyo vipindi vilikuwa mpaka mida ya usiku. Aliniambia kuwa ameongea na dokta na amemwahidi atakuja saa 2 usiku ili tuweze kulikamilisha zoezi letu. Baada ya yeye kutoka kwenye kipindi tu tutaenda kwa dokta kukamilisha zoezi letu. Tulikubaliana hivyo na sikupenda kubadili mawazo, maana ataniona kuwa mimi ni mtu wa ajabu sana. Siku ilifika na rafiki yangu alinipitia, tukapanda kwenye taksi na kuelekea kwa daktari. Fika hiyo sehemu ambayo ufirauni wote na laana zote za dunia zilikuwa zinatendeka hapo. Alikuwa na kichumba chake, ilionekana kuwa akiaminika sana. Kwa maana tulikuta kuna foleni na nje kulikuwa na mabinti kama wawili wakisubiri huduma hiyo. Nilistaajabu sana na kuona kumbe jambo hilo sio kubwa kama nilivyokuwa nimelichukulia. Na mimi niliunga foleni. Wakati nipo hapo nilisikia mwanamke mmoja akipiga ukunga. Mama, nakufa. Oh, mama. Oh, inauma. Taratibu dokta. Masikio yalisimama wima kama punda. Mara nikasikia kuruka kara za mikasi. Ilionekana dokta alikuwa akitumia mikasi kufanikisha zoezi hilo. Kweli sauti zile zilikatisha tamaa na kushindwa. Sijui kama ni uoga au ni nini, lakini binti huyo alilalamika sana. Sijui ni uoga ama ni nini, lakini binti huyo alilalamika sana. Na baadaye sauti zilikoma. Nilimuona binti huyo akitoka huku akiwa anachechemea, na aliingizwa kwenye chumba kingine, Aliingia mwingine, lakini huyu hakutoa kelele.
Sikujua kama huyu alikuwa mzoefu au yule wa mwanzo alikuwa ni muoga. Niliendelea kukaa hapo mpaka foleni yangu ikafika. Niliendelea kukaa hapo mpaka foleni yangu ilipofika. Sasa nikaanza kuzisikia zile sauti za kichanga. Sauti zile ambazo nilikuwa nikizisikia kwenye ndoto. Hofu kubwa ilinitawala, nikajikuta napiga hatua na kuanza kuondoka. Muda huo huo rafiki yangu alikuwa akiongea na simu. Nilifika nje na kwa bahati nzuri kulikuwa na bodaboda alikuwa anapita. Niliipungia mkono na kusimama. Yaani nilikuwa kama mtu ambaye nilipata taarifa za haraka sana. Hivyo ilinilazimu kumwomba anikimbize hostel. Baada ya kupanda tu nilizima simu yangu. Roho iliniuma sana, na kwa sababu nilikuwa nataka nifanye kitu ambacho kwa kweli ni kinyume na maadili niliyokulia, lawama zote zilistahili kwenda kwa Harold, maana bila majibu yake ya kunikatisha tamaa kamwe nisingeweza kuwa na mawazo ya kutoa mimba. Nilifika nyumbani na kitu cha kwanza nilichokifanya baada ya kuingia ni kupiga magoti na kumshukuru Mungu kunijalia uwezo wa kushindwa kikwazo hicho bila kutarajia. Unajua nini kiliendelea baada ya hapo? Je, unajua nini kiliendelea baada ya hapo? Unajua Zubeda aliporudi alifanya nini? Basi usiache kushare, kulike na kucomment katika channel yetu ya Simulizi Mix Entertainment. Mimi Leilat Mboya. Tukutane tena katika sehemu ya 4 ya simulizi hii, Donda la Moyo. Usikubali kukosa.